Anytime.
Mr. Speaker, asante sana for giving me this time. Wacha nimalize kabla sija nini.
Sauti kidogo.
Sasa mimi naitwa Omosh YY. Naitwa Omosh YY and nataka kusema maneno machache kabla hatujafunga hii maneno. Kitu ya kwanza, sisi kama Wakenya tunajua tuko na constitution kwa hii nchi. Tusifanye ni kama hatuna constitution. Juu vile unataka polisi afuate constitution, hata wewe Mkenya wa kawaida unafaa ufuate constitution. The way constitution amekupea nafasi ya kuandamana is the way constitution amepea polisi akulinde. Na hakuna constitution yenye inasema wewe kama unaandamana uende uibe duka ya mtu. Hii hakuna constitution hapo. Constitution is protecting properties the way constitution is protecting your life. Hatuwezi ona side moja tu ndio tunaangalia kama Wakenya kusema serikali ni mbaya, lakini on our side hatuangalii ni nini tunafanya side ya constitution. Juu mtu akienda kuvunja duka ya mtu, kwani hiyo iko kwa constitution? Si constitution ina protect hiyo duka? Na wewe unavunja hiyo constitution na unataka polisi alinde constitution, akuje akushike. Hiyo ni constitution? Wakenya mnaenda vibaya. Hatuwezi vunja constitution sisi kama Wakenya na una expect mwenye anaweka law and order afuate constitution na wewe unavunja. Hatutaenda hivyo. It is this side and the other side. Kama tunafuata constitution, tunafuata zote. Sisi zote kama Wakenya, polisi afuate, wananchi pia wafanye nini? Wafuate sheria. Si ati unakuja hapa, Murkomen ametoa order, sisi tushutiwe. Okay, Murkomen alitoa order, ma criminal washutiwe. Criminals. According to his statement, it was criminals. Wewe kama criminal unataka serikali akuja akushike na mkono akupeleke kotini na umevunja duka ya mtu. Umechoma petrol station, police station. Kitu, wacha kelele, wacha kelele. Wacha kelele. My friend, my friend. Si wakati Al-Shabaab akichoma police station huko pali yako. Al-Shabaab akichoma police station ama amechoma shule huko Garissa, anafaa afanywe nini? Si anawawa? Huwezi shika Al-Shabaab. Huwezi shika Al-Shabaab mwenye anahatarisha.
Order, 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 sir.
My friend, let us not cheat each other. Mwenye anatayarisha maisha ya binadamu ya kawaida, don't expect polisi akunini. My friend, fuata sheria vile unataka mapolisi wafuate sheria. Kama hutaki kufuata sheria, hata mapolisi wafanye tu vitu zao. Tufuate sheria vile inafaa. Sisi kama Wakenya tufuate sheria, polisi wafuate sheria, serikali na nini zake zote wafuate sheria. Na sisi tutaenda na amani vile inakaa. Kama wewe hutaki kufuata sheria, unataka serikali afuate sheria aje? Mwizi afai akuwe ndani ya watu wenye wanafanya kazi na bidii. Utaenda kotini ama tutakusurafisha. Asante sana Musa.
Thank you. You are leaving your phone. Kindly tuchukue dakika chache chache, dakika mbili mbili juu watu ni wengi sana.
Bunge power. Bunge power.
Sawa.
Nasimama hapa kama mwana youth.